Hii leo basi ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha wageni ambao tuko nao. Tutakuwa tunazungumza kuhusu ufundishaji wa Kiswahili katika shule za Kenya. Maanake Kiswahili ni lugha rasmi na lugha ya taifa. Lugha hii inatambulika rasmi sana katika katiba yetu, ndiposa basi leo hii ninao walimu ambao tutazungumza nao kuhusiana na namna ambavyo wanasisitiza lugha hii kwamba itumike. Hapa tuko naye mwalimu Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Anthem kule Athi River. Karibu sana mwalimu.
Shukrani.
Alafu vile vile kuna wanafunzi ambao wamejumuika nasi, wanafunzi wa taasisi ya mawasiliano nchini KIMC ambao watabobea katika utangazaji kutumia lugha hii ya Kiswahili. Yuko bwana mdogo Alex Odhiambo pale kutoka taasisi ya KMC. Karibu sana. Alafu tuko naye dada Mariam Abdulgan kutoka KMC. Karibu sana dada.
Asante.
Alafu pembeni pale tuko naye mwalimu Vidija Dalizu. Karibu mwalimu.
Asante, nashukuru.
Naam, asante sana. Kabla awali ya yote basi ningependa tuchukue fursa hii kuwapa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari katika sekta ya elimu. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i alikutana na wadau katika sekta ya elimu kupanga mikakati ya jinsi Wakenya waliofuzu na stashahada wanaweza kujiunga na vyuo vikuu katika mwaka wa pili ama wa tatu na kuendelea na kozi zao kuliko ilivyo kwa sasa ambapo vyuo vikuu vinapuuza utaalamu huo.
Where I think the rain started to beat us, especially in the higher education sector in our country, is when, with the massification of universities, we began admitting students, and the gross abuse of the clause in most of our statutes that says you need to have a C plus or its equivalent. Now, that equivalent is not standardized. 7 people, each one of them holds a diploma, and they mean 7 different things. One has spent 3 months, another one 6 months, another one 12 months, another one 1 year and a half. And when you calculate the courses they have studied, they have never been weighted by anyone. So you cannot tell whether one diploma is the same as the other one in terms of weight, relevance, and quality, as it were.
They are
Huyo ni Waziri Matiang'i hapo akitoa mwelekeo namna ambavyo wanafunzi hao ambao wamepitia katika mchakato wa stashahada basi watakuwa wanashughulikiwa. Alafu vile vile muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU umesisitiza kuwa mgomo wao ungalipo na unaendelea kupuuza masuala kwamba ambapo serikali ilidai kwamba wameshalipwa. Kwa hivyo hebu tusikilize walivyosema.
Matumaini ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma kuwa watarejea masomo yao hivi karibuni yametibukia nyongo baada ya muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kukanusha kupokea nyongezo yoyote.
We wish to categorically state that the so-called offer from the government is yet to reach the recipients, Universities Academic Staff Union.
Wahadhiri wa vyuo vikuu nchini walianza mgomo wao siku 29 zilizopita kwa kile wanachodai ni serikali kuwahada kwa kutowatekelezea mkataba wao wa makubaliano almaarufu CBA.
The pensions component is yet to be offered by the government, but we read in the papers that the government has offered 5.2 billion. That is non-existent, it is a figment of imagination, and we are here to sit down with the government.
Wameisuta Wizara ya Elimu kuwa wahadhiri watakuwa wanaajiriwa katika mfumo wa kandarasi, wakipinga kutumiwa kwa maafisa wa polisi kuwalazimisha wanafunzi kutulia vyuoni.
You cannot expect a don who has studied for more than 20 years. You have attained your master's, you have attained your PhD, then you are told that you will be employed on contract. That one will never happen. Then it means university academic staff will be on strike forever. Whoever thought that, if you think that you can employ dons on contract, forget it.
Wameapa kuendelea na mgomo wao bila kusuasua hadi matakwa yao yote yatakapotekelezwa.
These are all officials of the union from the 31 universities. They have categorically informed me that no university in this country has received even a penny. And I want to tell IPUCCF to tell members of the public where this 5.2 billion is so that we can go for it. And this time, don't think we'll call off this strike before our members get their money.
Willy Lusige, KTN News.
Huyo ni Constantine Wasonga ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wahadhiri nchini UASU. Jina lake hilo ni jina la marehemu babangu, baba mkwe wangu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Wasonga. Haya basi, umefikia basi ule muda ambapo ningependa sasa kuwakaribisha mjongee jongee karibu na televisheni zenu ili tujifunze mengi kuhusiana na namna ambavyo Kiswahili kinafundishwa humu nchini na lugha hii, je, inapewa heshima yake ama imepuuzwa na wale ambao wanapaswa kuwa wanafanya hivyo? Manake kumbuka kwamba lugha hii inatambulika rasmi sana katika katiba ya nchi hii na ni lugha ambayo inaitwa ni lugha rasmi na ni lugha ya taifa. Kwa hivyo jopo ambalo niko nalo basi litachambua kwamba urasmi wake ukoje na kuwa lugha ya taifa ni vipi. Vile vile katika jopo hili tutakuwa naye mwalimu Wafula wa Wafula ambaye ni mdau na mpenzi wa lugha ya Kiswahili na kwa kweli mchango wake katika lugha ya Kiswahili unajulikana. Ladies first. Madam, ningependa nikupe fursa hii labda wasalimie watazamaji na utueleze kwamba wewe katika kazi yako ya kufundisha umefundisha miaka mingapi na uko wapi kwa sasa hivi?
Jina langu ni Bimshingo, mwalimu mkuu katika shule ya kibinafsi ya Anthena. Nimefundisha takriban zaidi ya miaka 25.
Ndio.
Na nimefundisha somo la Kiswahili miaka hii yote.
Ndio.
Kwa hivyo naienzi lugha hii sana. Imenikuza, nala Kiswahili, natembea Kiswahili, kila kitu changu ni Kiswahili.
Asante. Karibu sana mwalimu. Basi ningependa basi niruke pale niende kwake mwalimu Vidija Dalizu. Wewe unafundisha wapi na lugha hii ulianza kuipenda vipi?
Naam, ushataja jina langu, Mwalimu Vidija Dalizu. Nafunza katika shule ya msingi ya umma ya Hill mjini Eldoret, almaarufu kama Hill School.
Hill School.
Mjini Eldoret.
Naam.
Kiswahili nimefunza kwa zaidi ya miaka 15. Tangu nilipoanza kazi hii ya ualimu, nilipopewa ajira na serikali, nimekuwa nikifunza Kiswahili. Nimekichangamkia tangu kitambo, tangu utotoni, tangu nilipokuwa shuleni. Maanake nikakipenda.
Na Mwalimu Vidija, hebu nikuulize labda wewe mwenyewe kwa mtazamo wako ukiangalia katika nchi hii ya Kenya, ukimsikia mtu akizungumza Kiingereza wanamuona msomi sana, lakini akizungumza Kiswahili basi ni mtu duni kidogo. Unaonaje?
Dhana potovu.
Ndio.
Si dhana nzuri kwa sababu hata Kiswahili kimesomwa. Tuna wahadhiri wengi, tuna wasomi wengi, tuna watu wengi ambao wamekichangamkia Kiswahili katika daraja tofauti mpaka viwango vya juu. Kwa hivyo tu hili ni nafikiri ni dhana ambao watu wanayo kwamba Kiswahili ukikisema hujasoma, ukipatikana unatembea na gazeti la Kiswahili ni kwamba labda hujasoma. Lakini Kiswahili sisi ni wasomi na pana wasomi wengi, na si humu nchini tu, hata nje katika vyuo tajika duniani.
Ni kweli.
Naam.
Basi ningependa nimpe fursa hii dada huyu Mariam. Mariam, pale katika KMC, sijui kama mna chama cha Kiswahili, nyinyi wanafunzi mnaojinoanoa na mnajiandaa kuwa watangazaji wa siku za usoni. Kiswahili mnakishughulika vipi pale katika chuo cha KMC?
Naam, katika taasisi ya mawasiliano nchini Kenya MAS, tuna chama cha Kiswahili kinaitwa Chakitama, Chama cha Kiswahili Taasisi ya Mawasiliano.
Chakitama, eh?
Naam, ni chama ambacho kimewaleta wanafunzi wote ambao wanakienzi na kukitukuza Kiswahili ili kuweza kunoanoa ile lugha yao.
Ndiyo.
Pia kuna walimu ambao wamejiunga nasi, wanatuelezea mambo ambayo hatufahamu.
Ndiyo.
Na pia wakuu wa shule ile wametupiga pambaja sana kwa kuwa kila mwaka kuna mikutano ya Kiswahili ambayo huwa yanawekwa.
Ndiyo.
Kama mwanzo wa mwaka huu wanafunzi wanachama wa Chakitama waliweza kuzuru Mombasa kwa ajili ya kongamano la Kiswahili ambalo linaitwa Chawakama, Chama cha Kiswahili linaloleta pamoja wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa jumla.
Aha.
Na mwezi huu ama katika muhula huu tulikuwa tunapaswa kwenda katika chuo kikuu cha Jaramogi, ila Mgomo wa waadhiri hatukuweza kwenda.
Ndio. Wahadhiri. Aha. Ah, basi ningependa kuchukua fursa hii kumwalika ndugu yako hapa Alex.
Naam.
Alex Odhiambo, hebu niambie mchango wako katika kukuza Kiswahili pale KIMC.
Oh, kwanza mwenzangu amesema yote kuhusu Chakitama, lakini wacha nijiseme.
Hapana, hajasema yote. Wewe jisemee bana. Hapana.
Amesema yote kuhusu Chakitama, lakini siwezi acha iende hivyo.
Ndio.
Katika taasisi ya mawasiliano KIMC tuko na Chakitama. Na chama hiki kilianza kitambo. Lakini nikiangalia hata nikilinganisha Kiswahili kile cha shule ya upili yangu ya Ndenga mjini Ukwala.
Ndio. Aha. Oh, ulikuwa kule Ndenga.
Yaani nilikuwa kule Ndenga Ukwala.
Mashambani kweli kule.
Unajua kwa wale wa shambani ndio wanakuwa lazima wasome Kiswahili wajue vizuri.
Napafahamu tu. Aha. Ndio bana.
Sasa naona kwamba KIMC Chakitama kimeendelea vyema na tulikuwa tumepanga kufanya vitu mingi, lakini mgomo ulitusumbua sana. Na tunakuza Kiswahili. Kiswahili angalau inasumbuliwa na mambo tofauti tofauti, lakini tunajaribu ili tuweze kuikuza endelee nchini Kenya na serikali pia itusaidie.
Aha.
Ndio.
Basi mtazamaji, ningependa kukualika kwamba unaweza ukachangia katika mdahalo huu kwa kutumia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155, na vile vile unaweza ukapiga simu, maanake laini zetu za simu zitakuwa wazi hapo ili utupatie mtazamo wako kuhusiana na mchango wako na unavyohisi kwamba Kiswahili kipewe heshima zake nchini Kenya. Madam, sasa ningekuja kwako sasa hapa. Ukiwa mwalimu wa Kiswahili pale, je, umewahi kukumbana na changamoto darasani kwamba mwanafunzi fulani ama wanafunzi baadhi hawapendi Kiswahili mpaka itabidi utumie labda juhudi za ziada?
Wanafunzi wengi hawapendi Kiswahili na dhana hii wametoka nayo nyumbani, kwa sababu wakati wanapokuwa pale nyumbani mara nyingi wao huzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo wanapofika shuleni wana mtazamo tofauti, wanachukulia Kiswahili si lugha ambayo itawapeleka mahali.
Ndio.
Kwa hivyo katika kule wakati unapofundisha unakuta wengi wana mtazamo hasi, hawataki hata kusikiliza, wanakuangalia ni kana kwamba unawaambia nini.
Ndio.
Kwa hivyo wale wanafunzi wanyonge inabidi utafute muda wa ziada ambao utautumia kuwafundisha mmoja mmoja, hasa wale wanyonge. Itabidi umfundishe akiwa peke yake, umshughulikie, umwelekeze kwa masuala mengi ya Kiswahili, ndiposa aweze kupata angalau mawili matatu katika lugha ya Kiswahili.
Ha. Aha. Alafu ndugu mwalimu Vidija, naomba mchango wako kuhusiana na uandishi wa insha, mnapowafundisha wanafunzi pale, labda mnasisitiza mambo yapi, ikizingatiwa kwamba hawa ni wale ambao mnawaandaa kuwa wawe baadaye waandishi bora wa habari, waandishi wa vitabu na kadhalika.
Naam. Naam, alivyotaka damu mwenzangu, changamoto ni nyingi sana. Na utapata kwamba walimu wengi hawajimudu ama hawajui mbinu za kutumia wanapofunza insha. Wajua insha si tu kwamba unaingia darasani kwanza kufunza insha, hapana. Kwanza zingatia stadi nne kuu za lugha.
Ndio.
Mwanafunzi ajue kuzungumza, mwanafunzi awe msikivu, kisha mwanafunzi awe msomi, asome vitabu vingi, apate kujua mbinu za uandishi, tamathali za uandishi za lugha kabla hajafikia kuandika insha.
Ndio.
Kwa hiyo si tu kwamba tunaingia moja kwa moja kuanza kuandika insha, tunamkuza mwanafunzi yule, na ule ukuzaji uanze katika madarasa ya chini. Mfano darasa la 4, darasa la 5, unamjenga. Pia unamshajiisha ajiamini kwamba anaweza kuandika insha. Kwa hivyo pana mambo mengi, stadi za lugha zizingatiwe kwa kina kabisa. Kisha mwanafunzi yule apende kuandika, apende Kiswahili, apende kukizungumza. Itakukuza kabisa mwalimu na kupatia wakati mwepesi unapomjenga mwanafunzi katika uandishi. Na pia ule uandishi anavyosema mwenzangu Bi Mshingo ni kwamba tuwe na mbinu mbadala. Si tu kwamba ingia anza kuandika insha, hapana. Nafikiri hapo kidogo walimu wengi huwa tunapotoka. Tafuta mbinu tofauti, mbinu za usasa leo, mbinu ambazo zitamfurahisha mwanafunzi yule apende anachokifanya, apende uandishi wa insha. Alafu bado unapata kwamba anapofika darasa la 7, darasa la 8 ni mwandishi mzuri.
Ndio.
Naam.
Maanake ukitazama kwa makini sana, kuna wale ambao wanapata lishe tu, wanapata mkate wao wa kila siku kupitia uandishi. Kwa mfano mwalimu Wallah bin Wallah.
Naam.
Kuna yupo bwana Ken Walibora Waliaula. Wapo tu wengi tu. Kwa hivyo naomba utoe ushauri kwa wale wanafunzi ambao huenda ikawa wanapuuza Kiswahili, wakati huo huo Kiswahili kitampatia chakula cha baadaye, atakuwa na maisha mazuri baadaye.
Ni kweli. Ushauri. Mwanzo lazima tuelewe kwamba mwanafunzi hawezi kufaulu mtihani wa kitaifa pasipokuwa na Kiswahili.
Kiswahili kinachangia pakubwa, alama 100, 100%. Kwa hivyo ile mwanafunzi ili apite apate alama za adabu zile, alama nzuri, lazima apite katika somo la Kiswahili. Somo la Kiswahili hata lipita pasipokuwa na uandishi mzuri wa insha.
Wa insha.
Kwa hivyo lazima tukuze ule uandishi. Jambo jingine pia wanafunzi, tumekuwa na wanafunzi ambao wameandika vitabu vya hadithi, wanafunzi wa shule za msingi. Kwa hivyo waona ule ukuzaji mzuri wa uandishi unawawezesha wajue kwamba unaweza ukapata kipato katika uandishi. Unaposema na kuwataja waandishi mashuhuri, wale waandishi lazima walitokea mahali, lazima walianzia mahali. Wanafunzi wa kisasa hawajui kwamba sisi labda hatukupata fursa kama hiyo mapema mapema maishani, lakini hawa sasa tunawakuza, tunawalea wajue kwamba wataweza kupata mtaji katika uandishi wa Kiswahili, watapata riziki wakiweza kukuza uandishi mzuri.
Ndio. Riziki ipo hata katika fani ya utangazaji wapo hapa ambao tayari wameshabobea katika Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo najua kwamba nasema kwamba Mwalimu Frank akistaafu basi mimi nitaingia pale, sivyo?
Kiswahili.
Nafasi yake.
Kwa hiyo niambie kwamba pale KMC sijui kama mna vipindi vya Kiswahili ambavyo sasa wewe unajinoa ili uwe mtangazaji ama mwandishi wa habari wa Kiswahili ama namna gani?
Naam, katika taasisi ya MUST tuna stesheni yetu ya redio ya almaarufu kama ECN.
Ndio.
Katika ECN tunavyo vipindi vya Kiswahili.
Aha.
Tuna daluga la Kiswahili kila Jumamosi asubuhi.
Ndio.
Kuna kipindi kinaitwa Alasiri kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Ndio.
Ni vipindi ambavyo vinatusaidia sisi kama wanafunzi kukinoa Kiswahili. Pia tunao wanafunzi ambao tunafanya habari katika lugha ya Kiswahili. Na unakuta wale wanafunzi ambao wanafanya habari katika lugha ya Kiswahili ni wachache sana. Wale wengine wameenda kufanya lugha ya Kiingereza, wanadhana kuwa Kiswahili ni kigumu.
Ah.
Ile Kiswahili si kigumu, Kiswahili ni wewe mwenyewe.
Kwa hivyo Mariam, mimi nafikiri sasa hapo ni changamoto kwako, manake sasa ikiwa wewe kuna wapo watu ambao wanaogopa Kiswahili, basi unayo fursa nzuri sana ya kujiendeleza vizuri, ili angalau sasa watapokuwa wanatafuta ajira kule nje, wewe tayari utakuwa utapata ajira, au sio?
Na Kiswahili nakipenda Kiswahili sana sana sana.
Aha, ndio.
Na katika maisha yangu nimekuwa nikifanya Kiswahili sana.
Aha.
Katika shule ya upili nina cheti cha kuwa mwanafunzi bora wa Kiswahili.
Ah, mwaka upi huo?
Katika mazungumzo ya hadhira nilikuwa yes, public speaking, mwanafunzi bora katika
Public speaking. Aha. Ulikuwa unafanya nini? Hebu tueleze kidogo. Ulikuwa unazungumza, ulikuwa unaongea na nani hapo hiyo hadhira ulikuwa unaizungumzia?
hadhira. Tulikuwa katika mashindano ya muziki, music festivals, tamasha za muziki ndio.
Aha, zile tamasha zile za mashindano ya muziki. Aha.
Na katika tamasha za muziki kuna kitengo cha uzungumzaji wa hadhira Kiswahili, Kizungu, Kifaransa.
Ndio nakuuliza kwamba nipe angalau mstari mmoja tu kwamba ulifanya nini, ulisema nini pale?
Nilipewa nafasi nizungumzie kuhusu lugha ya Kiswahili.
Ndio. Haya, ukizungumza ukiangalia ile kamera namba 4.
Lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ni lugha ya taifa ya Kenya mwanzo. Pili, ni lugha ambayo sisi kama wanafunzi tunaienzi na tunaipenda. Na ni lugha ambayo itatufanya sisi kama wanafunzi au Wakenya tuende mbali.
Asante sana.
Ukiangalia
Achia hapo, achia hapo. Ilikuwa ni kionjo tu. Nitakuja kwako baadaye. Acha mama yangu hapa kidogo. Madam, katika uandishi wa insha ni mambo yapi ambayo mnahisi kwamba wanafunzi wanakosea sana katika uandishi na ungependa labda wasahihishe wanapokuwa wanakutazama sasa hivi hewani, kwamba wanapoanza sasa muhula wa kwanza mwaka ujao 2018 warekebishe?
Wanafunzi wengi huwa hawalengi maudhui.
Ndio.
Maudhui alama ni 20. Na utakuta ya kwamba wanafunzi wengi hawaelewi maudhui ni nini.
Ndio.
Hawajaelezewa kinagaubaga ya kwamba maudhui unatakikana ukuze vipi maudhui. Kwa hivyo mwanafunzi anapoanza kuandika insha yake, anaandika tu, anasoma pale jinsi ilivyoanzwa, kisha anaanza kuandika moja kwa moja. Kwa hivyo halengi yale maudhui mpaka anapomaliza insha yake, unakuta kwamba mwanafunzi amepotoka katika insha yake. Kwa hivyo nawahimiza wanafunzi, nawahimiza walimu, mwafundishe wanafunzi maudhui ni nini hasa katika uandishi wa insha na jinsi ya kuchangia maudhui katika uandishi wa insha.
Alafu Alex, wewe ulipokuwa unamsikiliza madam kwa makini hapa, ulielewa maudhui ni nini?
Maudhui kwangu ni lengo.
Lengo la kuzungumza Kiswahili ama kusema Kiswahili ama ukifanya kitu lengo lako ni gani? Ndio.
Ukipewa mada fulani kwamba andika insha kuhusu tamasha ama kuhusu kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kwa awamu ya pili, maudhui hapo ni nini?
Lengo langu ni kuangalia kwamba Rais Uhuru Kenyatta yale ambayo alisema pale yalikuwa gani, yale ambayo alisema atatenda wakati alikuwa akiapishwa. Ndio.
Labda mwalimu Bidija utusaidie kwamba maudhui hapo.
Naam. Nitachangia.
Ndio.
Mwanzo nitaendelezea alipotaja Bi Mshingo.
Ndio.
Wajua wanafunzi wengi wana changamoto ya kupotoka ama wakiandika insha zao maudhui ni mepesi, maudhui yao hayalengi sawasawa mada. Kwa hivyo la kimsingi mwanafunzi kwanza asome swali alielewe, ajue matarajio ni yapi katika swali hilo.
Ndio.
Na kukuza maudhui, wanafunzi wasome kwa mawanda mapana, wasome vitabu vingi vya hadithi, makala katika magazeti, waweze kujua hasa ukipewa mada fulani yapi ndiyo matarajio ambayo utayashughulikia. Na alivyosema pia maudhui yana alama nyingi, nusu ya insha ni maudhui.
Ndio.
Kwa hivyo yale mambo unayoyatarajia kushughulikia katika swali ndiyo maudhui.
Aha.
Naam.
Kwa mfano kama umepewa mada mtaka cha mvunguni sharti ainame, hadithi utakayotoa lazima ihusiane na mada ile.
Shatena.
Usipolenga mada umepotoka tayari, alama 20 zote umezikosa.
Nazikosa.
Tena unalenga kabisa, maanake wajua ukibahatisha bahatisha basi maudhui mepesi.
Haya.
Haya, lazima ulenge moja kwa moja na ushughulikie kwa kina, basi maudhui yale yatakuwa mazito.
Utakuwa umelenga
Sasa wanajopo langu, ni tatizo langu kuhusiana na watoto wa siku hizi ama wanafunzi wa siku hizi, mlivyosema kwamba hawasomi kwa mapana na marefu.
Naam.
Manake unataka kwamba ajue jinsi ya kuandika insha, afahamu kwamba insha ina kanuni zipi. Lakini hapa tunao watoto ambao kusoma ni shida. Yeye labda mambo yake ni kwenye simu tu ama tablet na mambo kama hayo. Manake mimi nadhani kwamba utamu wa kusoma ni kubukua bukua kile kitabu na unapitia zile kurasa zile.
Naam.
Lakini ule uzembe ambao tunao siku hizi sijui tutautibu namna gani huu uzembe, ndugu yangu.
Pana namna nyingi za kuweza kutibu. Unajua kwanza mwanafunzi ili apende Kiswahili akupende wewe. Na atakupenda vipi mwalimu? Mwalimu uwe mjuzi wa mambo mengi. Mwalimu utumie mbinu mbadala. Na changamoto wajua wanafunzi wanaosema kidogo wamepotelea, wamezamia kwingineko. Mwalimu wa kisasa, mwalimu wa karne ya 21 pia lazima awe ambaye anatumia mbinu za usasa leo, mbinu tofauti kuwachangamsha wale wanafunzi, kuwasisimua wapende Kiswahili. Kwa mfano, mwalimu unaweza kutumia nyimbo.
Ndio.
Nyimbo, wanafunzi wa kisasa wanapenda nyimbo.
sana.
Basi tumia zile nyimbo, lakini kwa mtindo wa kwamba utawafunza mambo fulani. Tumia mbinu kama za akronimu, wape mambo mepesi, wafurahie, wachangamkie Kiswahili. Si tu kwamba ni kusoma. Na pia katika usomaji wa hadithi, ukitaka wasome hadithi, pana vitabu mtindo wa kisasa wa uandishi. Hadithi ziwe fupi fupi. Si kwamba hadithi moja ndefu anaisoma inamchosha na kumchusha, hapana. Hadithi fupi fupi. Ukitazama vitabu vya kisasa, hadithi waandishi wamekuwa wajanja sasa, wanaandika hadithi fupi fupi kadhaa katika kitabu kimoja. Yule mwanafunzi atapenda kusoma hadithi ile, hatachoka.
Aha.
Ama labda vitabu vidogo tu vya hadithi watavipenda sana. Naam.
Basi tukimalizia, ningependa nitawaruhusu nyinyi muondoke, manake tutakuwa na jopo jingine linakuja, wawili, alafu watajiunga na mwalimu Wafula Wafula. Lakini ningependa nikupe fursa hii uzungumze na wanafunzi wenzako pale KMC kwamba Kiswahili wakichukulia vipi.
Oh, kwa wanafunzi wangu wa KMC ningeomba Kiswahili kiwe lugha ya taifa kwenyu. Mkisome Kiswahili mkielewe, hata insha unaweza andika, haijamaanisha kwamba kama uko katika taasisi huwezi kuandika insha. Tumia tanakali za sauti na pia usitumie mingi sana, kwa sababu ukitumia mingi sana itafanya insha yako ikose ladha na wasahihishaji hawatapendelea, watakupea alama ya bakshishi. Na pia ningependa kuwapongeza gazeti la Taifa Leo kwa kuchapisha insha tofauti. Nilishiriki katika uandishi wa insha na wanafunzi wangu nilipokuwa nikiwasaidia katika uandishi wa insha, na mmoja wao aliibuka mshindi nchini Kenya.
Asante sana Taifa Leo hawajakulipa kuja kuwatini kwa nani.
Yeah.
Haya. Haya, Mariam.
Kwa wanafunzi wa taasisi ya MAS ningependa kuambia tukipende Kiswahili, tuvisome vitabu vya Kiswahili. Najua jambo moja ambalo wanafunzi hawapendi kusoma vitabu vya Kiswahili ni kwamba hawaelewi lugha ambayo imetumika. Naam.
Aha.
Ila ukimwangalia kuna mwandishi Said Muhammad na Ken Walibora, katika uandishi wao wameongezea Matumizi ya lugha ya Sheng, lugha ambayo mwanafunzi ataelewa kwa urahisi. Kwa hiyo mimi sitawahimiza muandike insha, nitawahimiza musome vitabu vya Kiswahili ili mukipende Kiswahili. Yeah.
Asante sana mtazamaji, basi kufikia hapo tunafikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Dau la Elimu Jumamosi hii, ambapo hii leo basi tumezamia maswala ya ufundishaji wa Kiswahili na utamu wa lugha hii. Ninapokuwa na jopo langu la mwalimu Vidija Dalizu, vile vile tuko na mwalimu Jacqueline Mshingo, bila kuwasahau wanafunzi hao kutoka KMC. Na muda si mrefu tukirudi baada ya mapumziko, tutakuwa naye mwalimu Wafula Wafula. Usiende mbali, jina langu ni Franco Tieno, kipindi hiki ni Dau la Elimu.